Hello, farmers. It's Carla with another WhatsApp Wednesday video training.
Okay, jambo sana ndugu wapendwa, huyu ni Carla kwa mara nyingine tunakuja na mafunzo yale ambayo tunayoyafanya kila siku ya Jumatano.
It seems that you enjoyed our visit with Erik from Pivot Produce last week, and many of you had questions.
Ya, ni kwamba wiki iliyopita tulifanya mafunzo na tulikuwa na ndugu mpendwa ambaye alikuwa mgeni wetu ambaye anaitwa Erik, lakini imedhihirika kwamba kuna baadhi yenu ambao mnaonekana mna maswali. Okay?
Please make sure to watch to the very end of this video to have your questions answered.
Ya, tutaomba uangalie hizi video hadi mwisho ndo utapata majibu ya maswali hayo.
One common question that was asked is which vegetables Erik wants to buy for Pivot.
Na tukiangalia swali ambalo limeulizwa na baadhi ya watu wengi, lilikuwa likiuliza kwamba ni aina gani ya mimea ama aina gani ya mboga mboga ambazo Erik atanunua.
If you watched the whole video and not just part of it, you will see that Erik shares a list of the vegetables that he wants to buy and the crops that he is currently not buying in the video.
Ya, ukiangalia hii video mwishoni utaona Erik alionyesha orodha ya vitu ambavyo atapendelea sana kununua, na kwa chini yake tena alionyesha orodha ya vitu ambavyo hapendelei kununua, hatopenda kununua.
If you didn't yet see the part of the video where Erik shares his list, please go back and watch it again.
Ya, kama kutakuwa baadhi ya vitu haujaelewa kwa hivyo ambavyo labda Erik alitutumia ama alituma, tunaomba tafadhali uirudie na urejee ile video kwa mara nyingine.
If you look back in the WhatsApp chat from last week, you will also see that we sent you an image with a list of pictures of Pivot's wanted and unwanted vegetables.
Ya, ukiangalia tena kwenye video hiyo ama kwenye picha za zile ambazo tulizowatumia, unaweza ukaona kwa humo humo ndani baadhi ya vitu ambavyo shirika hili la Pivot ambavyo linahitaji kununua na vitu ambavyo halihitaji kununua.
If you don't see that image in your chat, let us know and we will send it to you through text message.
Ya, na kama utakuwa haujaona ama hauoni hizo picha kwenye simu yako, tafadhali tunaomba utujulishe na tutazituma kwenye simu yako kwa njia nyingine.
I also want to remind you all that while knowing what crops Pivot is looking to buy is important, each farmer must be able to follow all the steps in Pivot's reporting and selling process before Pivot will be able to buy from you.
Ya, na kila mtu anatakiwa kutambua na kuelewa baadhi ya vitu ambavyo vitakuwa, awe na ujuzi wa kutambua na kuelewa vitu ambavyo vinakubalika kule Pivot, na lazima ili kusudi uweze kununua vitu vyako ufuate taratibu na sheria zozote zinazounganisha mteja na zinazostahiki kwa ajili ya kutunza vitu vyako vizuri na salama.
So let's review the skills that we need to sell to Pivot so that you can know which skills you can already do on your own and which skills you might still need help or practice with.
Ya, kwa sasa hivi tutaangalia baadhi ya ujuzi wa aina mbili, kwenye ujuzi wa vitu ambavyo hauna uhitaji wa msaada na kwenye ujuzi wa vitu ambavyo unahitaji msaada.
The first skill is being able to look at your garden and know how much of each crop you have ready to harvest.
Ya, na ujuzi wa kwanza ni kukaa ukazunguka kwenye shamba yako na ukatambua ni vitu gani ambavyo labda vimeshakuwa tayari kuvunwa na vitu ambavyo labda havijakuwa tayari kuvunwa.
Next, you must be able to call or text Pivot to report which vegetables and the amount of each you have to sell.
Ya, na ukishazunguka na ukatambua, unatakiwa kutoa ripoti kule kwa Pivot kwamba ni vitu gani ambavyo tayari na idadi yake ambavyo vimeshakuwa tayari.
You will then have to take down the order of how much Pivot would like to buy from you.
Ya, na hapo hapo utaandika karatasi na uitume kule, uwaulize ni baadhi ya vitu gani ama vingapi watakavyotamani kununua.
Of course, you should know how to harvest, wash, and package your produce safely for delivery.
Ya, yawezekana ukawa haujui namna ya kuosha na kutunza vitu vizuri kwa ufasaha kabla ya kwenda kuvipana.
You will also need to know how to use a scale.
Ya, kwa hiyo lazima ujue namna ya kutumia ujuzi wa usafi.
You'll need to be able to fill out an invoice with each type of vegetable, the amount, and the price.
Ya, lazima ujue aina ya mmea ama aina ya mboga ile, jina lake na hata bei yake.
Lastly, you will need to be able to deliver only the amounts that Pivot has ordered to their warehouse, which is not far from the community food bank where many of you already drop off for the farmers market.
Kwa hiyo unatakiwa kuvuna na kupeleka idadi ya vile ambavyo tayari wameshaoda ama wamekuelekeza kwamba ndo wanavyovihitaji, wala usizidishe, ndo uwapelekee hivyo hivyo, na unawapelekea pale kwa ofisi yao kwenye Pivot ambayo iko karibu na you say farmers market?
Where they drop off their produce for the farmers market.
Yeah, ambayo iko karibu na ile soko ya wakulima ambapo mnaenda kila saa kwenda kuuzisha vitu vyenu.
Only until a farmer can show that they are able to follow each step correctly every time can they begin selling to Erik.
Ya, kwa hiyo kabla haujanunua, hujaenda kuuzisha vitu ama haujanunuliwa na Erik, lazima uwe umeshafanya taratibu zote za kutunza usafi.
Right now, we are working on a training video to help you practice filling out an invoice. So keep an eye on that for that lesson in your WhatsApp in the next few weeks so we can practice together.
Okay, kwa hiyo tutakuwa tukijifunza namna ya kujaza ile karatasi ya malipo ama ya kujaza karatasi hiyo ya bidhaa. Na tutahitaji kila mtu aendelee kufuatilia video hizi kwenye WhatsApp na tutakuwa tukionyesha njia nyingine ya kuweza kufanya marekebisho ama mafunzo elekezi.
If you have watched the whole Pivot video and have looked at the image that we sent with the list of vegetables that Erik has asked to buy, and you still have questions, please let Julia or I know.
Kwa hiyo kama utakuwa na wasiwasi kwenye video zote zile ambazo tumeshawatumia, ama ukawa na kitu chochote kile ambacho labda unaona kinakufaa kukiongeza ama kukiongea, tunaomba tafadhali uwasiliane nami ama uwasiliane na Julia, tutakuwa tayari kwa ajili ya kukusaidia.
You can let us know in the WhatsApp chat.
Unaweza ukatujulisha hapa hapa kwenye WhatsApp.
And please remember when you're in the garden to wear your masks, to clean and sanitize your hands, locks, and tools, and to keep a safe 2-meter distance from others in the garden.
Ya, kwa hiyo hakikisha mkiwa kwenye mashamba kule uvae barakoa ama kafukamunwa na uwe angalau kati ya wewe na mtu mwingine kuwepo angalau mita 2.
The better we are at doing this every time, the sooner we will be able to meet together again in person.
Kwa hiyo tukifuata hizo taratibu za kuzingatia usalama na kufanya usafi, itakuwa ni njia mbadala ambayo inaweza kutusukuma na sisi kuanza kuonana uso kwa uso.
Okay, thank you so much, and we will talk to you next week.
Okay, tunashukuruni sana na tutawasiliana tena kwa siku ya Jumatano wiki ijayo.